Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote.
Amina. Wakati wote Bwana ni mwema.
Karibuni tena kwa siku ya leo katika kipindi hiki, japo ni kifupi, lakini kina ujumbe mzuri sana kwa ajili ya uzima wa milele, ambao kila mmoja akiuzingatia huu ujumbe utaweza kumsaidia. Lakini kabla ya yote, napenda nikukumbushe au niwakumbushe kwamba karibuni katika chaneli yangu. Chaneli inaitwa Ujumbe kwa Wote TV. Na hii chaneli tunapata masomo mbalimbali, ni ujumbe unaohusu kurudi kwa Yesu mara ya pili, elimu ya Kristo kwa ulimwengu mzima. Tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii kupitia channel hiyo, basi jamii inazidi kuelimika zaidi. Kwa hiyo nenda YouTube, andika Ujumbe kwa Wote TV, utaweza kuipata hiyo channel. Hakikisha una subscribe. Kama haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe, alafu unadondosha kengele yako hapo, utakuwa umekuwa mmojawapo mwanafamilia yetu ya Ujumbe kwa Wote TV. Lakini pia kila siku asubuhi tunatoa masomo ya kesha la asubuhi. Kila siku asubuhi tunatoa masomo ya kesha la asubuhi. Kwa hiyo utakuwa mwanafamilia Ujumbe kwa Wote TV, utapata masomo yote endapo utasubscribe, masomo yote hayatakupita na yataweza kukupata. Kwa Mungu atusaidie, tutaweza kujulishana na kuweza kuleteana masomo yatakayotujenga kiroho kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini pia tutaleta masomo ya aina mbalimbali, kwa kuwa channel haichagui masomo ya elimu ya Kristo. Kwa kila somo ambalo litafaa kwa ajili ya kuwaelimisha watu na kuwaambia kuhusu Yesu kurudi mara ya pili, basi tutaweza kuyarusha humo kwenye hiyo channel. Kwa hiyo andika Ujumbe kwa Wote TV YouTube na usubscribe, utakuwa umekuwa mmojawapo mwanafamilia. Elimu ya Kristo kwa ulimwengu uzima, na sasa tuifanye kazi ya Bwana. Basi nina kimoja tu cha kusema pamoja nanyi katika siku hii ya leo, na endelea na jambo langu lile lile kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yesu atarudi hivi karibuni, na anasema ujira wake u pamoja naye. Yupo anabisha mlangoni, anabisha hodi. Tunapaswa kufungua sasa ili Yesu aweze kuingia ndani yetu. Na milango hizo Yesu anagonga katika maisha yetu, anataka akae nasi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunachopaswa sisi kuwajibika ni kwamba tufungue milango yetu ili Yesu aweze kukaa ndani yetu. Tutakapofungua na akakaa ndani yetu, basi tutaweza kuwa familia ya wanaoenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na Mungu atubariki tunapojiandaa kutekeleza hilo.